Yanayojiri. Karibu, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Hizi ni taarifa za yanayojiri moja kwa moja. Tunaanza taarifa zetu ambapo kamati ya kitaifa iliyotwikwa jukumu la kukabiliana na baa la njaa inatarajiwa kusambaza chakula kwa zaidi ya wakazi 88,000 wa kaunti za Samburu, Meru, Marsabit, Kilifi na Kitui. Kampeni hiyo maalum ya kumaliza njaa chini ya kauli mbiu wa Kenya Tulindane itakuwa ya kwanza tangu kuundwa kwa jopo hilo na Rais William Ruto mwezi Novemba mwaka huu. Wiki jana kamati hiyo ilitangaza kuwa zaidi ya shilingi milioni 600 zilikuwa zimechangishwa na wahisani mbalimbali katika juhudi za pamoja kuwasaidia Wakenya walioathirika na makali ya baa la njaa linaloendelea kushuhudiwa humu nchini.
Our job is to raise awareness around the impact of drought, but also look at short-term and long-term mitigation measures to help Kenyans. We are campaigning under the campaign name Wakenya Tulindane. Wakenya Tulindane because the effects of drought calls on all of us to think of our brothers and sisters who are affected by the drought.
Today been able to receive some food for Tseikuru sub-county, and this will be distributed at three centers, which includes Musaban Division, Masiungwa and Tseikuru divisions. And at the end of the day, the beneficiaries are 2,860. Those are households, not individuals.
Nimesikia leo kuna kakitu tunapewa kasikukuu na nikakunja, nimepata, nimefurahia, nitakula mimi na marafiki. Nimeshukuru sana.
Mtazamaji, ni msimu wa sikukuu na iwapo unaweza ukamfaa jirani yako kwa chochote kile ulicho nacho basi.